نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الخلق محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah tabarak wa taala na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabarak wa taala. Ikhwata al-iman, ndugu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi wanadamu tuje kusimamia sheria zake hapa duniani. Maana ametuumba tuje tumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Ama kutafuta riziki na mambo mengine ni sababu ya maisha tu, lakini si lengo kuu la kuumbwa sisi wanadamu ama sisi watu na kuwekwa katika mgongo huu wa ardhi. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa ametuumba akashusha vitabu, akatuma na mitume. Lengo kuu ni sote tuwe na uoni juu ya ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwisho kabisa akamtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akatuteremshia kitabu cha Qur'an. Kitabu hiki cha Qur'an kimebeba mengi mno tunayahitaji katika maisha, tunayahitaji katika mambo yote. Qur'ani ni mwongozo wetu. Qur'ani ndani yake kuna mwanga wa kutuonyesha njia ya kupita. Ndani ya Qur'an kumekuja visa vya aina mbalimbali. Hivi visa si vimekuja tu ile mbali tu tupewe history ya mitume waliopita au tupewe history ya umma zilizopita. La, Bali ndani yake kuna mafundisho makubwa, kuna mafundisho ndani ya Qur'an, kuna mafundisho ndani ya visa vilivyomo ndani ya Qur'an. Kuna visa vya mitume, kuna visa vya watu waliopita kaumu. Lakini leo insha Allah tabarak wa taala, kwa dakika chache mimi na wewe nataka tuchukue mafundisho ambayo yapatikana ndani ya kisa cha Nabii Yaqub alayhi salam. Sio kisa cha maisha yake, lakini ni pale tu pindi anaaga dunia. Kisa tulichosimuliwa wakati Yaqub anaaga dunia alifanya nini, alafu tujifunze kupitia kisa hichi. Je, sisi tunayafanya hayo? Kama hatufanyi, tujirekebishe tuyafanye ili tuweze kufaulu katika maisha haya ya dunia. Ndugu katika imani, katika visa vya manabii na mitume kuhusiana na watu wao na familia zao, kuna ibra, kuna mazingatio, kuna mauidha, mauidha ambayo sisi ndani yake tunachota masomo, tunachota mwelekeo, mwelekeo ambao utatumulikia sisi njia ya kuishi katika maisha haya ya dunia. Ndugu katika imani, katika nyusia hizi ni wasia wa Yaqub alayhi salam libani, wasiyatu Yaqub alayhi salam libanihi indama hadaratuhu alwafa, ni wasia wa Nabii Yaqub alayhi salam pindi ambapo mauti yanamfika. Wa hiya lahdatun asiba, tufahamu sote sakaratul maut, kutokwa na roho ni kipindi kigumu mno, ni wakati mgumu mno. Sote tukumbuka tukaelezwa na Aisha radhiallahu anha, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam roho yamtoka, Aisha achukua maji ampangusa uso. Tena Mtume anasema innal mauta la sakarat, hakika mauti yana maumivu. Huyo ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu katika imani, sakaratul mauti ni wakati mzito sana ambao kila mwanadamu lazima ataupitia. Yasubu fiha tafkir, ni pagumu katika kipindi kile kufikiri na kufikiri mambo mengine isipokuwa akili yako imezama katika maumivu ambayo unayapitia hali ya kuwa roho yatolewa. Akili yako imezama sehemu hii, akili yako imezama kufikiri, baada ya hapa mimi nitakuwa na mazingira gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, innahu la amrun jalal, hakika hili jambo ni zito mno ambalo linastahiki kutafakari mengi baada ya kifo, mengi baada ya maumivu hayo. Lakini Yaqub alayhi salam hakuyatafakari ya mbeleni, bali aliyatafakari atakayoyaacha nyuma, aliyatafakari ambayo ataacha nyuma. Akili yake hakuishughulisha na sakaratul maut, akili yake hakushughulisha akili yake na mambo baada ya kifo. Inna Yaqub alayhi salam, hakika Yaqub alayhi salam hafidu sayyidina Ibrahim wa walid bani Israila jamia. Yaqub ni mjukuu wa Ibrahim alayhi salam, ni mtoto wa Ishaq alayhi salam, lakini tufahamu ndiye baba wa wana wa Israeli wote, ndio baba yao, yeye ndio Israeli. Lakini indama hadaratuhu alwafa, alipofikwa na maut, lam yufakkir fi nafsi, hakuifikiria nafsi yake, Hakuangaika na kufikiria nafsi yake ina nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bal kana yaduru fi dhihni, bali ilikuwa yazunguka katika ubongo wake amrun yuqliqu wa ya'khudhu min tafkirihi wa yushghilu bala, bali ilikuwa inamshughulisha jambo ambalo linampa mawazo, jambo ambalo linamuumiza, jambo ambalo limezama katika moyo wake. Ndugu katika imani, mal qadiyatu allati tushghilu balahu fi sa'ati al-ihtidar, ni jambo gani ambalo linamshughulisha Yaqub alayhi salam wakati wa kifo chake? Mal afkaru allati turawiduhu wa tamurru ala dhihni, ni fikra gani hizo ambazo zinamnyemelea na kumbembeleza na zinapita juu ya kichwa chake? Wa huwa fi sakarati al-maut. Innahu, hakika si vinginevyo, yuridu an yatma'inna ala salamati aqidati abnaihi wa ahfadihi. Halikuwa jambo la kidunia, halikuwa jambo la kufikiria mirathi gani anaacha, bali alifikiria mirathi kubwa, mirathi ya hakikia, mirathi ya ukweli. Alitaka moyo wake utulizane juu ya itikadi ya watoto wake na wajukuu wake baada ya kufa kwake. Hilo lilikuwa linamshughulisha. Mimi nikifa, hawa leo wanasali, hawa leo wanamwabudu Mungu mmoja, hawa leo hawamshirikishi Allah azza wa jal. Je, mimi nikifa, hawa wataendelea kumwabudu Allah? Hawa wataendelea kufanya ibada? Ama hawa wataenda kinyume na yale mafunzo niliyowafunza? Hili ndio lilikuwa linamshughulisha Yaqub alayhi salam. Innahu yurid, anataka Yaqub alayhi salam anuse kutoka kwao thabat, udhibiti wa dini yao, athabat ala nahji wasayr ala tariqi sahih. Anataka awaache katika mfumo na njia iliyo sahihi. Innahu, hakika Yaqub alayhi salam yuridu an yasmaa minhum kalimatin. Yaqub alayhi salam alitaka kusikia kwa wanawe maneno matamu yatakayotuliza moyo wake, ibara nzuri ambazo zitaupa moyo wake faraja. Annahum wauna lilmasuliya, alitaka kujua kama hawa watoto wanafahamu masulia makubwa tuliopewa na Allah azza wa jalla kwenye dunia hii. Masulia tuliopewa na Allah ni ibada, kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Alitaka kujua wanadiriki uhatari wa njia hii tunayopita, kwamba ukiumba kidogo maisha yako yatakuwa kwenye hatari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Je, tunafikiria haya? Yaqub aliwauliza nini wanaye? Qala Allahu azza wa jalla, Allah asema katika surati al-Baqara aya ya 133, na ukitaka pia uregee anza aya 130 mpaka 34, anayezungumza hapa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu usia alioacha Ibrahim alayhi salam na usia ambao ameacha Yaqub alayhi salam. Yaqub alayhi salam anawauliza wanaye, anawaita watoto wake wote na wajukuu wake wote, anauliza swali hili tena. Allah subhanahu wa ta'ala ashusha aya hii, amuuliza Mtume, amueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam aya hii ikiwazungumzisha washirikina wa Waarabu na makafiri wa Bani Israili. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, hivi mlikuwa mashahidi Hivi mlikuwa hadhir pindi Yaqubu yanapomfika mauti? Alisemaje? Idh qala libanihi, pindi anapowaambia wanawe, ma ta'buduna min ba'di, enyi wanangu, mtaabudu nini baada yangu mimi kuondoka? Ma ta'buduna min ba'di, mtamwabudu Mungu yupi baada ya mimi kuondoka? Hili swali ni zito mno, ndugu zangu katika imani. Kila Muislamu atafakari anavyoishi kwenye maisha haya, anavyoondoka, wanawe watasimamia mrengo upi? Hili ni jambo zito mno, ndugu zangu katika imani. Innahu su'alul aqidati wal ibada, swali la itikadi na ibada anauliza Yaqub alayhi salam. La suala tarika, haulizi hii mirathi ninayoacha, hawa ng'ombe ninaoacha, hawa mbuzi ninaoacha, hizo ekari ninazoziacha mtazifanyaje baada ya mimi kuondoka? Haulizi swali hili, haulizi swali hili Yaqubu alayhi salam. Anauliza aqida, itikadi, ibada. Ikhwata al-iman, wala ham liyaqub alayhi salam illa an yatma'inna ala aqidatihim wa ibadatihim. Yaqub hakuwa na hamu nyingine yoyote isipokuwa moyo wake utulize juu ya aqida ya wanawe na sala yao na ibada yao na ukaribu wao na Mola wao utakuwaje baada ya yeye kufa. Wala yahrus fi hadhihi al-lahadhat ala salamati tarika, hakupii kuuliza vile anavyoviacha baada ya kifo, vitakuwaje baada ya mimi kufa, zile nyumba zangu zitakuwaje, hoteli yangu itaendeshwaje, nyumba yangu ya wageni itaendeshwaje? Hawazi haya Yaqub alayhi salam, hayawazi hayo. Haya ni ya kupita, lakini kuna ya kudumu ambayo yatampa mtu manufaa ama hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, innaha al-aqida, hakika hiyo ni aqida anayoulizia, allati yahrusu alaiha Yaqub alayhi salam, hiya at-tarika wa hiya ad-dhakhr wa hiya al-qadiyah al-kubra wa hiya ash-shughl ash-shaghil wa hiya al-amr al-jalal alladhi la tushghalu anhu sakarat al-maut wa sara'atihi. Hilo jambo analouliza Yaqub alayhi salam, hiyo ndio tarika, hiyo ndio mirathi ya hakika, hiyo ndio akiba ya kweli kwa mwanao, hiyo ndilo jambo kubwa atakiwa umwachie. Hiyo ndio shughuli inatakiwa umwachie mwanao imshughulishe. Hilo ni jambo zito unamshushia juu yake mwanao, jambo ambalo si rahisi kwa mtu kushughulika nalo akiwa katika sakaratul maut. Lakini Yaqub alayhi salam hakujituliza, moyo wake haukuwa sawa sawa kabla ya kufa kwake, hatta sami'aha min auladi, mpaka aliposikia jibu kutoka kwa wanawe na wajukuu wake, na wakakiri wa aqarru amamahu annahum sayaishuna wa sayamutuna ala millati alislam wat-tauhid al-khalis, mpaka pale aliposikia na wakakiri mbele yake ya kwamba wataishi na watakufa juu ya mila ya Uislamu na tauhidi iliyo safi. Ma ta'buduna min ba'di, mtaabudu nini baada ya mimi kufa? Sikilizeni jibu la watoto wa Yaqub alayhi salam. Qalu, wakasema kwa kumjibu baba yao, na'budu ilahak wa ilaha wa Ismail Wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Ya Allah, watoto wamelelewa katika itikadi, wamelelewa katika aqida, wanajibu jawabu safi. Qalu na'budu ilahak, wakasema kwa kumjibu, tutamwabudu Mola wako ambaye wewe ulikuwa ukimwabudu, wa ilaha abaik, na Mungu wa baba zako Ibrahim, baba yako Ibrahim, wa Ismail, na ammi yako baba yako mkubwa Ismail, na Mungu wa Ishaq, Mungu wa baba yako Ishaq ambaye ni babu yetu. Ilahan wahida, tutamwabudu huyo Mungu mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye tumetii, tumetii na tumejidhalilisha, tumejisalimisha kwake yeye. Hili ni jibu la wana wa Yaqub alayhi salam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabarak wa taala na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wote watakaofuata njia yake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu katika imani, ninakuhusieni tena pasina kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Ikhwata al-iman, haya ni majibu ya wana wa Yaqub alayhi salam. Qalu na'budu ilahak wa ilaha abaik Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Hawa watoto walilelewa katika mazingira ya imani, walilelewa katika mazingira ya kumtambua Allah, wakajibu jibu lililonyoka, tutamwabudu Mola wako, Mungu wako, Mungu wa baba zako, baba yako Ibrahim, babu yako Ibrahim, na babako mkubwa Ismail, na baba yako Ishaq, Mungu mmoja. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye tumejisalimisha. Ndugu katika imani, tujiulize mimi na wewe, hivi tunawalea watoto wetu katika itikadi ya sawa? Hivi tunawalea, tunawapa misingi watoto wetu katika dini yao kama tunavyopambana wapate dunia yao? Ndugu zangu katika imani, tutambue tuko katika mazingira magumu, tuko katika maisha mazito, maisha yamebadilika, wanadamu wamebadilika. Ibilisi anatuchezea usiku na mchana na amefanikiwa kuchezea akili zetu. Tuko katika zama ambazo mtoto wa kiume Muislamu anathubutu kutamka maneno ya kufuru, maneno ambayo si mazuri. Lakini Waislamu tumebweteka, hatulei watoto katika mazingira mazuri. Kijana mwenye akili zake, tena Muislamu, azungumza asema, namuomba Mungu anibadilishe maumbile, niwe wa kike nimbebee mayele mimba. Huyu ni Muislamu. Je, mtoto wako unamwacha katika misingi ipi asipate upuuzi kama huu? Unamwachaje mwanao kwenye dunia hii ambalo sasa limekuwa kama pori, hajui njia ni ipi? Wallah, at-tariq huwa al-aqida, at-tariq huwa al-islam. Njia ya sawa ni aqida, njia ya sawa ni Uislamu. Lakini leo mimi Alhamdulillah, twataka madaktari, twataka mainjinia, twataka walimu, lakini tunataka walimu wa Kiislamu ambao hawajui dini yao. Twataka walimu wa Kiislamu ambao hawajui. Twataka madaktari wa Kiislamu ambao hawajui itikadi zao. Uislamu hautaki watu kama hawa. Uislamu hauhitaji watu kama hawa. Kama ni hivyo, leo ndugu zangu katika imani, utaenda katika baadhi ya ofisi ambazo kuna Waislamu, ukienda na kazi na kanzu yako, wallahi wapuuzwa. Tena anayekupuuza ni Muislamu. Badala ya Muislamu kufanya haraka na kukuharakia mambo yako, yeye ndiye anakukwamisha, anakukwamisha katika mambo yako. Muislamu yatakiwa utengeneze mtoto wa Kiislamu au amesimama pahala, akienda Muislamu amsaidie haraka, akienda Muislamu amtatulie mambo yake. Huu ndio Uislamu tunaotaka, sio daktari bila ish, sio daktari bila ilmu, bila aqida. La, hatutaki hawa. Uislamu hauhitaji watu kama hawa. Kama unavyopambana kulipa pesa, unalipa mamilioni, milioni 10, 10 na kuna shule mpaka milioni 60 kwa mwaka, lakini watu wanatoa wanasomesha. Lakini kutoa 5,000, kutoa 10,000 mwanae asome madrasa, huyu mwalimu apenda hela, huyu mwalimu auza dini, huyu mwalimu kadha. Mwanae akiregeshwa nyumbani, huyu mwalimu namregesha nyumbani kwa mtoto kwa sababu ya 5,000, si ulipe. Huyu mwalimu amepoteza muda wake hapo kuwafunza. Hiyo 5,000 atanunua sabuni, atanunua chakula cha wanaye, naye ana watoto, naye anataka mavazi, naye analipa kodi, naye anataka kadha wa kadha. Mwanaye anaumwa, naye anataka mpeleke hospitali. Bila 5,000 atampeleka vipi? Lakini leo tumepuuza dini yetu. Huku twalipa mapesa mengi, lakini huku washindwa kumsimamia mwanao apate itikadi iliyokuwa ya sawa. Kweli mimi na wewe tutaraji majibu mazuri kutoka kwa watoto wetu kama alivyopata Yakubu alayhi salam. Tutaraji majibu kama hayo? Wewe ndio wajua zaidi. Iulize nafsi yako alafu jirekebishe. Tambueni tunaishi kwenye dunia ambayo binti akishapata mchumba adanganywa mwanamke hana dini. Kweli mwanamke hana dini? Maneno nani hayo? Ya Allah. Lakini wao wamwachaje binti yako? Wallah, Waislamu wengi tunakufa tunaacha watoto wakiwa hovyo hovyo kama wamo jalalani, hawana msimamo wa dini yao. Bali humu humu Waislamu wanasona kala majumbani mwetu watoto hawasali. Humu humu tumo. Turekebishe njia, tufanye tasfia wa tarbia, tusafishe tulipokosea, kisha tusimame kulea watoto katika misingi. Huu ndio wasia wa hakika, sio wasia mimi ninamdai fulani, mimi nina ekari kadhaa ziko pahali. Sawa, hiyo ni haki useme, lakini wasia mkubwa usiusahau ni huu wa kuacha watoto wakiwa katika itikadi safi. Ukiwacha wanao wako katika Uislamu wa sawa, huu ndio wasia wa hakika. Hii ndio mirathi ya hakika. Wallah, hata ukimwacha mwanao hana kumi, lakini ana akida iliyokuwa salama, ni bora kuliko umwachie mabilioni alafu hana hakika, hana akida. Wallah, bora abebe mizigo Kilombero, bora asukume mkokoteni, lakini ana itikadi iliyo salama. Hii ni bora mumwachie urithi mkubwa mno kuliko umwachie pesa, umwachie majumba, umwachie mashamba, lakini hamjui muda wake, hajui njia ipi, hujamsafishia njia yake ya kupita. Utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale mas'ul, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ar-rajulu ra'in wa huwa mas'ulun Utaulizwa mbele ya Allah azza wa jalla. Wallahi, tupo katika dunia ngumu mno, tujitahidi kuwatengenezea watoto wetu njia sawa ili tupate salama mbele ya Allah azza wa jalla. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم اجعلنا من الذين يعبدونك حتى يأتينا اليقين. اللهم اجعلنا من الذين يعبدونك حتى يأتينا اليقين. اللهم وباعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا من خطايانا بالماء والثلج والبرد. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.